Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kubadilika kwa kutumia nishati mbadala itakayoelekezwa na serikali badala ya kuendelea kutumia kuni na mkaa ambao umekuwa ukisababisha madhara mengi yakiwemo ukame kutokana na maeneo mengi kukatwa miti na kusababisha majanga na ukame. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Kuni na mkaa ni janga la kitaifa,
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu ametoa kauli hiyo wakati akikabidhi majiko ya gesi 150 kwa baba na mama lishe katika soko la zamani la Kisutu ambayo yametolewa na kampuni ya Taifa Gesi, lengo kuondoa utumiaji wa mkaa na kuni kwa wajasiriamali hao.
na haya tunafanya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia kuiondoa taifa kwenye janga la ukame na kuiondoa taifa kuingia katika hatua za nchi kuingia kwenye jangwa. Jangwa lishatuharibia taifa letu. Leo umeme wa taifa letu mwingi unategemea maji.
Mkuu wa wilaya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amesema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeamua kujenga mazingira bora kwa wafanyabiashara wadogo wakiwemo baba na mama lishe kwa kutenga maeneo maalum na kuwataka wote wanaofanya biashara sehemu zisizo rasmi kwenda katika maeneo rasmi.
Lengo la rais wetu lilikuwa ni zuri, na huu ndio mwanzo wenyewe, kuwa kwenye maeneo rasmi ambapo inakuwa ni rahisi kuwafikia wote kwa wakati mmoja. Niwaombe nyinyi sasa mkawe mabalozi. Wale wenzetu ambao bado wanang'ang'ana kubaki barabarani, nao waungane na nyinyi kuja kwenye maeneo rasmi.
Lakini unapokata mti unaathiri mazingira, kwanza jangwa, lakini mvua zinakuwa chache haziji, lakini hewa safi inakuwa haipatikani. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine watu wanakula wali huku, lakini kule kwetu Zalamuni hali inazidi kuwa mbaya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo ya Hamisi Suleiman basi inatupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia viwango vya